Nilikuwa na maboys wangu na pia nilikuwa na demu yangu pia. So tulienda tuka have drinks and nikatoka hivi nikaenda kwa loo, nilikuwa nimeenda kunyora hivi nirudi. Sasa venye niliingia kwa loo, kuna hao mabouncer wa Miamor, kuna msee mmoja alinifuata nyuma, sijui alikuwa nadhani zangu zimeshika nini. And venye alinifuata kaingia kwa loo akaanza kunishikashika, na hapo ndo nilikaa kidogo, and then boys wangu akashangaa, "Kwani huyu msee ameenda wapi?" Akanifuata. Hata yeye ndo aliniokolea juu msee alikuwa ameweza kunishikashika. Yeah, so vijana manzee, mjichunge huku nje ni kubaya manzee. Karibu jana isipokuwa hata ni boys wangu na manzi yangu alikuja kuniangalia kwa chozi, ni kitu ingenihappenia. So mjichunge manzee, ni kubaya. Manzee.
So manzee, kama venye mnasikia manzee, jana tu kufurahia, na kama si mimi nilienda kumwangalia, hii kitu ingekuwa mbaya juu sisi tulikaa pale tulikuwa tumebaki kwa tebo, tukashindwa mbona Odi amekaa sana, na si ati alikuwa mlevi, tuseme ati amelewa na enda zimie huko. Hatukuwa tumemaliza hata 30 minutes kwa hiyo club. So nikaenda kumwangalia, venye nilifika huyo bouncer fulani ako hapo, mnamuona hapo kwa picha, akanivuruta kunivuruta, akafunga mlango, akapigia masecurity wengine wawili, wakakuja wakaanza kutusumbua wakiwa watatu. Sasa hadi hiyo story manzee,
Sasa hadi waka switch story ikakuwa sasa waka switch story ikakuwa ati nilikuwa nimeenda kwa choo za madem.
Bana.
As in, sielewi nini mbaya manze. Ni kubad huku nje manze. Maboys mjichunge manze. Be safe jo.